Kazi za Mama Samia tukianza kuzisema tutasema, tutasema. Yaani saa hizi ni vitabu, vitabu kwa vitabu, kwa sababu amefanya kwa kupitiliza huyu mwanamama. Na nitawashangaa sana akina mama msipompa kura. Lupondo bamayo, Lupondo bamayo. Ni mwanamke pekee. Hakuna kijiji kilichokosa mradi wa huyu mama Tanzania nzima. Kwa hiyo tuache unafiki, tuseme ukweli, mama amefanya makubwa. Sasa madiwani na wabunge, kitakachowaokoa nyie ni mahusiano yenu. Kwenye utekelezaji mama akakamilisha. Mama Samia wote tunazijua. Sasa nitashangaa, tumeweka mgombea Mama Samia mwanamke, kwa hiyo nitashangaa wanawake wakikura. Tumeweka Mama Samia mtu mzima mzee, nitashangaa wazee mkimnyima kura. Tumeweka mgombea mwenza kijana wa makamu wa rais, nitashangaa vijana wakimnyima. Tumekaba kila kona. Kwa hiyo kinachobaki sasa ni kuchagua. Na CCM ina ubaguzi wa umri. Maana wamesimama vijana hapa, simama Mneki na kijana Mneki, wamemsifia mkuu wa mkoa pale. Mkuu wa mkoa mimi ni mdogo wangu na nimemkataza kwenda kugombea. Alitaka kwenda kugombea ubunge, nikamwambia bado wewe, kasi ni ufanya kazi. Ana majimbo mawili anamtaka, nikamwambia hata wakikutaka jenga kwanza Simiyu. Kwa hiyo mimi namfahamu. Kwa hiyo vijana, msidhani kwamba mtakwenda kugombea mtapita kihivi hivi, hakuna. Lazima mjipange, mfanye kazi, mjulikane kwamba huyu tukimpa kijana haji tu kama mdau wa maendeleo kuchangia changia vihela ndo tumpe. Hakuna kitu kama hicho. Tunakwenda kuchagua watu wa kuongoza taifa, hatuendi kuchagua umri. Kwa hiyo vijana, kama mmejipanga, nawaambia vijana wenzangu, jipangeni kweli. Mwaka huu vigezo vilivyowekwa ni vigumu kidogo. Kigezo cha kwanza cha mgombea yote, diwani, mbunge, lazima uwe kwanza ni mtu wa kazi. Lazima uwe mtu wa nini? Na pili, lazima uwe na utu. Ndio maana tunasema kazi na utu. Kama wewe kazi hufanyi ila unataka umwage hela ndio ushinde, hupati. Kama wewe una utu, una mahusiano, hatukuoni, misiba haihuonekani, kwa watu huonekani, unakuja mwishoni unataka uchaguliwe, hutapata. Umezuka mtindo, nimeusikia huku Simiyu. Nataka niwape angalizo. Mnaongea na simu, alafu unamrekodi aliyekupigia, alafu unarusha. Faini yake ni milioni 100, umeingilia mawasiliano ya mtu. Kwa lazima niwape warning. Kumeanza mtindo wa uchaguzi huu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, watu kurekodiana kwa simu. Unamsikia tu anasema ehe, yeye hasemi kitu, ehe, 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 kumbe anamrekodi mwenzake. Ni dhambi. Ila akikugundua akakushtaki, faini yake ni milioni 100. Mwisho kwa viongozi, unapochaguliwa jishushe. Unapochaguliwa.
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Bodi ya Madini ya Taifa Tanzania. Katika bodi hiyo tuna makundi matatu. Kundi moja limesahaulika. Tuna kundi la wachimbaji wakubwa, lipo kundi la wachimbaji wadogo, lakini lipo kundi lililosahaulika la wenye mashamba. Uongo si ukweli? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tuna changamoto, pamoja na kwamba ndugu zangu wote na mimi ni mwekezaji. Tunakwenda kwa watu tunakuta shamba. Mmiliki wa shamba tunafanya naye kazi kwa mfumo mmoja. Mfumo wa pili, sisi tunaenda kuchukua coordinates.
Tukishachukua coordinates tumemtupa nje mmiliki wa shamba, anafidiwa, anabaki yeye kuwa masikini. Naomba hili tulifanyie kazi kwa pamoja, tusijenge umaskini wa watu wengine kwa kutajirika wachache. Kwa hiyo mimi nimeliona hili na nataka tulifanyie kazi kwa pamoja. Ukimkuta mtu ana shamba lake, naye mtajirishe. Asilipe kwa fidia ile ya serikali, analipa fidia ya juu, mali ya chini inabaki imegaragara kula, anatajirika mwingine. Kama mpo wawekezaji, nataka tuliangalie upya. Mwenyezi Mungu anatuangalia. Unapotajirika, make sure na mwenzako naye anatajirika. Huo ndio upendo. Kwenye machimbo, mimi nilipokuwa mwenyekiti wa bodi ya madini, ilikuwa mtu tunamuita mwenye ardhi, mwenye surface right, mpaka akubali yeye ndio unaruhusiwa kuchimba chini. Sheria imebadilika kidogo, lakini haijabadilika kumwangamiza yule awe maskini. Kwa hiyo nawaomba sisi tunaowekeza, nikiwemo na mimi, tuwaangalie wale wanaoitwa wenye mashamba nao wafaidike.